Shemeji. Ah, umenona.
Asante shemeji.
Shemeji samahani. Mimi huko kote nilikuwa nazunguka. Mimi na mind mzigo.
Hivi una akili wewe kwenye kichwa chako? Yaani kujizungusha kote kwa maneno yako yote, kumbe kuna vitu ulivyovijaza kichwani mwako vya kishenzi unataka kuniambia, ndio eh? Sasa sikiliza. Hayo unayoyaongea naomba uyabebe kama yalivyo, uende nayo huko ukawatafute hao ambao utaweza kuambia maneno yako wanaoendana nawe, lakini sio mimi.
Kani shemeji, kani ugomvi? Kani
Sio ugomvi. Mimi ni mke wa rafiki yako, natakiwa uniheshimu, sio unakuja kuongea maneno ya kishenzi. Naomba uende.
shemeji.
Nimeshakwambia niache. Una matatizo gani mzee? Hebu ondoka. Mshenzi nini?
Ah, usiseme.
Yuko. Mzee mingine kaa inalana, si ipoje?
Au siwe naneke kishuruali ne ile ibundo ine maana
Ii, mama kaka jamsuti. Yaani kutone laki ya mwana nustone ukaguru. Nywanyo.
kijamsuti kijamsuti mbona ntatura ntajuara nyibe ubimbambi jua
Ii, ebi mbono leba kakawigi kainera kibiri. Ebi akuntikie ebi abukobe se ebi jebi mjaramuko.
ekikiemba doka yani wabanza kubaiyanye kweli
Che mama sini nkubai yake.
ekine kiemba doka ekikigere kiti laki mune nusu
Nira mwana nusu. Ekieki endeki mama. Kijwarwa warupa Jacqueline warupa no mumanya.
warupepa
Tibia warupepa marama moramanya. Baino munu anka kibali nyaba akulinya. Kola kwa ngobye bibushamba ebe bya Bukoba. Ora yemanya.
Iwe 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 wanyebwa ngamba kubi omunwa gwange ngunuka abanyangote bakashoma twende nikauwashe moto nitawaonyesha kwamba mimi ni Muhaya kutoka Bukoba.
Ora manyoko barana.
Iwe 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 oh, njuna njuna obwo kwetwara abana.
Mama nye bagamba daktari akagamba itakwata bintu byusikia.
Daktari daktari sio kuendekeza mwisho wa siku nja uzara mkolero operation kwa sababu yo bunafu.
Na ukupokee chonkache.
Abwe ni bitaa saa sebura.
Choka. Viweke hapo mama na wewe. Kwa kama hujasoma mama jamani. Yo.
Kweli nkeza. Oilile yo nunye ntajaza kushuntamira nayo kage mu hospitali saya.
Mbona mama nanko mgomba huu ni wa nini? Sasa mama mgomba anajua kubiara nka utavipanda wapi? Hebu tu vitu vyange mwa munju na mama. Ni vitu vya mgomba.
Mi nimebeba mgomba wangu nataka nipande, habari za kunilisha nani maugali kila siku siwezi.
Mama vitu vya ushamba vya ushambani vya kijijini hivyo beno msigo mkiaro na viacha kijijini bwana. Ye? Sasa mtu hapa. Na hapo wakija wakiona umeanza kuhangaika na migomba kama vile unatembeza ndii kashanolika shai yangu limafumu.
Ogire adabu afu nye nkuzara. Ngabye shamba shamba. No kuja kunshekerera siwe tokumanya nyo kunshana. Omuntu ajaziza inunura omuntu gwaene arabo kunda gunyurura. Nyo timbikolerwao sinye timbikolerwao. Afu obeno gire adabu obeno no gamba na msheja wa wote onga na bakwe bawe tinye. Nye nkuzara nkakwiyo muibunda.
Jamani mama. Karibu mume wangu.
Salamu alaikum.
Karibu.
Karibu baba.
Karibu baba. Yo, yani kwa kuwa niko hatua za mwisho mwisho kwa nguvu si. Mama, alikuwa kama msafiri, si nilikwambia?
Karibu.
Mume wangu. Wewe. Unakujaje bila kusema kwamba mke wangu nakuja jamani?
Sasa mimi yani mimi naja kwangu niseme nakuja nyumbani ha?
Hapa ni kwangu mimi naja muda wowote ule ninaotaka mimi.
Ni kwako au ni kwetu?
Wewe mwanamke wa matatizo sana. Mama haja leo, mbona hujanipa taarifa kwamba wageni waja leo?
Nikupe taarifa kwa unataka kumfuata stendi au? Nikupe taarifa gani ulikuwa unataka? Kwamba umfuate stendi wewe ni tirisho. Wewe ni Abudi. Kwamba umfuate stendi. Nimeoga nimemfuata mama. Sasa unataka nini?
Mama kama haja wafaa unipe taarifa mimi mama haja, kama kwa maandalizi yote twayafanya maandalizi, eh? Mama akija hapa afaa kukalimiwa ati, eh?
Chukatinga kibonaga. Wewe mama yako mbona alikuja kama kikozi? Alikuja kama chafya na kikozi kina afadhali. Naona mtu linaingia kama chafya. Kwani mamangu amekuja kama kikozi? Mama unataka kunishuna mama usinimfinye. Jo? Acha nimwambie ukweli mama. Unajua hizi ndoa vitu vingine lazima uongee ukweli.
Kwa hiyo baba nimefanya makosa kweli?
Mama wala wewe hujafanya makosa, hapa ni kwako kuaja wewe kwa mwanao hapa, eh? Wewe mimi mwanao ndo waja kwangu, eh? Mwenye kosa huyu ndiye namwambia, afa yeye kuniambia mimi ili mimi nijue nafanya nini, hata kama sipo namtumia pesa yeye andaa kitoga hapa, eh? Mama wafa wewe kuja hapa wakuta mkule au wakutakoana ungwa nazi na bamia kidogo wala, eh? Au hata kama hamna mkule wala nini maji na kwa upepo wa kusi, eh? Wewe waweza chukua hata kipande cha papa wala papa ungwa na nazi, mama unakula vizuri, eh?
Hata kula mkure. Hata kula mkure mamangu, mnunulie ndizi na kanyama. Ale mkure visamaki vipapa vya huku. Amekwambia Bukoba tunakula vitu vya ajabu ajabu vishetani shetani vya mkure.
Ekionda shangao nikionda hali yanyu. Kaisiki.
Nje mama, kwa mzazi yasha.
Sasa mama mimi niko ndani naja tuongea.
Sawa baba.
Yaani umesikia Jeba? Uangalia kuna vya mkure papa na ndizi. Naomba unipe na nimpikie mamangu kindizi. Mama leka nikuchumbia vitoka. Acha nikupikie ndizi.
Yuko nyamanga jesisa.
Yaani huyu mwanaume huyu. Ah.
Mbona hatujatumia haya? Kiangumia aenda wapi?
Hivi katoka hapa toka asubuhi. Kasema anaenda clinic.
Sasa kliniki aenda peke yake?
Ndio habari ya mjini.
Mama, kweli mwache peke yake aenda kliniki yule mtu afaa kusindikizwa, eh?
Mimi hiyo sio kazi yangu. Mimi hiyo nimembeba tumboni miezi 9, nikajifungua. Toka siku ya kwanza nikamlea mpaka unaona kuja kumpata. Amekuwa binti mkubwa. Anajitambua. Mimi nimekuja kurelax, mimi nimekuja kula bata. Alafu mnaniambia nianze kwenda hospitali, mimi mjamzito. Anatakiwa aende huyu. Maana huyu ndo analetewa wajukuu, sio mimi. Wajukuu wanakuja kumchotea maji huyu, sio mimi. Mimi nitamchukua mwanao, mimi nitaenda nyumbani kwangu anichotee maji.
Sasa jamani mwafanya hivi sio mama, yule afaa kusindikizwa, eh? Haya kama lamkuta jambo huko yuko peke yake, ajifungulia njiani sasa itakuwaje jamani, eh?
Jeba, siwezi kunyanyua mguu wangu mimi nikaenda hospitali. Mke wako anadharau, ana matusi, ana mdomo mchafu. Siku hiyo mimi nimempeleka tu kliniki na hatukufika, tumeishia tu njiani. Ananiambia nimemuibia hela. Unakumbuka ulituma shilingi 20,000 siku ile? Akaniambia eti ni shilingi 30,000. Kwamba 10,000 nimechukua mimi nimeiba. Tumerudi njiani ananitukana na nichamba mbele za watu. Leo mimi niende tena subutu. Abadani siendi.
Sasa mama yule kwa hali yake ile mwafahamu mchukulie hivyo, eh? Kama mwalichukulia jambo kwa ukubwa hivyo mtafanya yata madhara, eh? Muda mwingine mimi hata mimi aniambia anuka kikwapa mule ndani ashindwa nashindwa lala naye, eh? Yeye afaa kumwangalia yule ni mjamzito, eh?
Lakini kaka, mke wako kweli ana tabia mbaya. Maana yani yule ni kelele muda wote. Kwa mama anaweza akatoka naye akampeleka kliniki akaenda kaianzisha huko ikawa maugomvi tena.
Eh? Sio kumwacha peke yake akapata matatizo hapa, haya msiba wa nani? Si watoto tuweka hapa.
Sasa sogea kidogo kwanza tupate kapicha kuweka status. Weka mapozi kidogo. Afu fanya hivi, sema banana banana. Hivi banana.
Bandani.
Wow, you look so good.
Wamama mnaenda wapi?
Tunu, si tunatoka.
Anaenda ananitembeza tembeza mitaa kidogo. Si unajua mimi nimezeeka, miguu hii sitaki kukaa chini muda mrefu. Kwa hiyo lazima nizunguke zunguke kidogo, ninyoshe miguu. Hivyo siwezi kuendelea kukaa ndani muda wote. Sijawa nani coach mimi.
Yaani hivi mlivyopendeza hivi, mnaenda kunyosha miguu mtaani. Mmependeza, mmepaka mi makeup, angalia kama mama ikavaa mpaka wigi jamani. Ndio kwenda matembezi ya mtaani tu kumuonyesha mitaa.
We Tunu, ulitaka tuondoke na madera? Au ulitaka tuondoke na mipensi? Au tulitaka tuondoke tumevaa mibwanga? Au tumechafuka chafuka kama tumetoka shamba? Tunaenda kudanga, twende kokote, twende kuzurura kokote, tunaenda kudanga. Bibie upo?
Mama, kabisa unaniambia mwanao mnaenda kudanga. Umri uliofikia mama sio kuniambia mimi mnaenda kudanga. Sasa hivi nyinyi mshakuwa watu wazima, mnatakiwa mkae nyumbani mtulie, mlee wajukuu. Mambo kama haya kwenda kudanga sijui kwenda, mtuachie sisi watoto wa kike wasichana.
Alafu we binti, naomba ushike adabu yako. Umetuoa. Tumeolewa sisi hapa na wewe. Eh? Sisi tunatoka muda tunautaka, tunarudi muda tunautaka. Sisi hatuna ndoa. Kwa lazima tutembee, tunyoshe miguu. Usitupangie sisi.
Yaani haya mambo hayawafai kabisa. Nyinyi hapo mlipo mnategemea mjukuu. Alafu leo hii eti mnatoka kabisa mnaniambia mnaenda kudanga. Jamani.
Unasemaje wewe? Tungekuwa wazee sasa hivi tungekuwa tunashika fimbo. Lakini bado damu zinachemka, hebu tuache. Wewe hutaki baba wewe? Hutaki mababa? Acha tukatafute mababa, sikukuu ndio hizo. Tunaenda kuona baba zako. Weka hapo chini, osha vyombo vikuchwe.
Hapo mlipo mtoto wenu yuko hospitali kule. Huko alikoenda je, yuko salama? Kajifungua vipi? Alafu mnatoka.
Alafu we binti wewe, shika adabu yako. Yule ulimbeba nani miezi 9 tumboni yule. Unajua uchungu wake. Mimi yule nimembeba hapa, najua uchungu wake. Alafu pili yuko mikono salama kule. Anahudumiwa. Anahudumiwa, anapata huduma zote. Sisi akijifungua tunapata taarifa. Alafu pili ana mume wake yule. Usitupangie sisi.
Sawa sawa. Kwanza yule amebeba jiwe, amebeba mtoto tumboni. Kwa maana mtoto hawezi kufia tumboni, yule mtoto iko siku tu atazaliwa. Sasa siku akizaliwa tutapata taarifa, tutalea. Acha tukale starehe zetu. Ye kama huko anahangaika hospitali na mimba yake, na sisi tulihangaika na mimba zetu. Tuache tukale raha.
Acha situchujishe sisi makeup zetu tukaondoka tumechuja. Twende.
Tunaenda kumalizia uzee wetu upo.
Alafu tukuta umepika.
Haya wewe vipi?
Vipi vipi?
Mbona una mambo ya ajabu wewe?
Mambo ya ajabu mambo gani tena? Wewe unakuja unaniambia vipi, nakuuliza vipi vipi? Vipi hivyo vinini sasa?
Haya mimi nakupa salamu.
Ah, kumbe ananipa salamu. Safi tu.
Huyu mama yako yuko wapi?
Mama hata hayupo.
Huyu mama naye kiguru na njia huyu. Huyu mama mkwe naye yupo.
Mama mkwe wako naye hayupo. Wametoka wote wawili. Mama mkwe wako akasema anaenda matembezini, lakini mama yako alichonijibu akasema anaenda kudanga.
Wallahi hivi vituko, hii nyumba haishi vituko hii. Ha? Yaani kama vile tuko jumba la sinema. Bwana sasa wewe sikiliza. Family life hata hawa wapo waweza wewe kukwambia tu. Sasa wifi yako alazwa hospitali pale. Aha, alazwa hospitali wasema ana malaria. Na yale malaria kama hatakuwepo pale kwa uangalizi wasema yaweza mzuru mtoto. Sawa. Sasa wamesema alazwa pale, kwa hiyo yafaa kumpelekea chakula. Sasa wewe ufanye kuandaa chakula umpelekee yeye. Waandaa chai wampelekea, waandaa chakula cha mchana wampelekea, na hata jioni pia. Yaani hata mimi kama naenda kwa mishughuliko yangu, naenda kwa mihangaiko yangu, wewe wajua kwamba wifi yako yupo kule hospitali afaa kupelekewa chakula.
Hivi kaka unasemaje?
Nasema uandae chakula umpelekee wifi yako.
Yaani mimi nimwandalie wifi chakula?
Aha.
Haiwezekani. Mama yake mzazi si yupo? Wifi anatakiwa andaliwe chakula na mama yake mzazi kwa sababu yupo hapa. Na kama mama yake mzazi hayupo, wewe upo mumewe. Lakini sio mimi.
Kwa hiyo wewe, mimi wa kiume, mimi mwanaume nakaa naandaa chakula, wewe upo. Yaani mimi nikae na naeka makalio yangu chini na kuna nazi kumwandalia mtu chakula na wewe wa kike upo.
Kaka nisikilize. Mtu wa kuandaa hapa chakula nimeshakwambia ni mama yake mzazi.
Kama mama yake mzazi haipo, wewe mume wake yupo. Kama wewe haupo mume wake, mama mkwe wake yupo. Ndio watu nyie watatu wa kumwandalia wifi chakula, lakini sio mimi. Mimi siwezi nikaingia jikoni nikamwandalia chakula wakati nyie mpo. Labda itokee hampo duniani mmekufa, mimi ndio naweza nikaingia jikoni nikamwandalia chakula, lakini nyie mpo hai, aka siwezi mimi.
Yaani wewe waleta ukaidi sana wewe. Wewe mkaidi sana, mimi nakwambia wewe Tunu wewe. Sasa wewe utakiandaa sawa. Lakini nakwambia malipo hapa hapa duniani. Yaani mimi nakwambia wewe hata kama yatokea bahati wewe wapata mtu aleta posa hapa, mimi hiyo barua nasoma kwa milioni hiyo. Ninakwambia kabisa.
Nishasema sipige hata hicho chakula. Nimpikie tu wifi, mpikie chakula wifi yako. Wifi mwenyewe midomo pepe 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 akirudi hapa. Afu leo hii eti mimi nimpikie chakula. Nani? Siwezi. Sifanyi upumbavu huo. Kwani mimi nilikuwa medi wao? Ah, waniache bibi wewe.
Niambie mama, niambie wewe.
Ah, nipo nilikumisi wewe.
Unishinde mie. Mimi nimekumisi sana.
Kweli? Yaani miezi siku tatu nilikuwa naona kama mwaka ndugu yangu.
Ah, unishinde mie.
Lakini bwana we Mungu, mbona hujanipigia simu? Kweli?
Mambo mengi na wewe. Wewe huwezi kunipigia simu na wewe baby. Wewe na unizoesha wewe.
Saa nyingine nakosa vocha.
Vocha. Hatari.
Niambie lakini kwema.
Kwema, unang'aa.
Naona upo.
Nipo. Unashika test. Samani. Huyu naye nani?
Huyu ni mdogo wangu. Amekuja hapo nyumbani, nitakuwa naye, tulisoma wote, tulipishana madarasa tu.
Anakaa hapa nyumbani.
Niko naye pale ila atakuwepo sio muda mrefu. Kuna siku kama mbili tatu ataondoka.
Shemeji, karibu sana.
Asante.
Mimi naitwa Mzee Chaku, hapa ndo kwangu. Karibu. Jisikie kama uko nyumbani.
Nifurahi kufahamu.
Basi wewe unakuja kuja naye.
Sasa nitamwacha na nani? Lazima nije naye.
Wanazoea kutembea tembea.
Nitakuwa nakuja naye tu, sijali.
Ah, wewe na chi. Subiri kidogo, nitakukuteni soda kidogo.
Sawa.
Haya.
Shoga yangu, umemwona shemeji yako? Nisifie basi na wewe.
Ekineki embadoka. Yaani wewe katika hangaika hangaika zako zote, yani ukaona uhangaike uzee wako umalize na aka kazee mvi mpaka kwenye kwa. Kweli?
Hayo matusi ndugu yangu.
Lazima nikwambie ukweli. Wewe uliona wapi gari bovu linavutwa na gari bovu? Lazima gari bovu litafute gari zima. Wewe ulikofikia saa hizi sio kutafuta gari bovu. Kinakuingizia damu ya kizee na wewe unazidi kuzeeka. Alafu unaniambia kinakupa hela, hela my foot, hela gani?
Sawa, wewe unamuona sijui yuko vipi, sijui kama utamana nini kwa mwenyewe ananiridhisha. Yaani tukiwa faraga, yani nafurahi mpaka naridhika yani. Afu licha hivyo, anajua kunipa hela. Baba ananionga wewe huyu. Sijawahi kuona. Hivi unafikiri Jeba ananipa hela ya kutosha? Jeba hela anampa mkewe, lakini mimi huyu ndiye ananihudumia, napendeza hapa mjini kwa ajili yake. Kwa hiyo mwenzangu mimi nimeridhika naye, wewe ongea, nengeneka, sema unavyosema, mimi simuachi. Kuna lolote wivu, tunajuta hata kwa nini nimekuleta.
Unanionaje mimi wewe? Mimi VIP mimi. Siwezi kuwa na watu wazee wazee kama hao. Ukiangalia kimkoti chake sijui cha mwaka gani kile. Lazima sijui kiwe na hela. Hapana, hamna hata hela kile. Mimi nitembee na watu wasiojua kuoga. Anaoga huyu, unaweza ukamtambulisha kwa watu hao. Na yeye akampeleka Bukoba huyu nikamtambulisha kwamba ushemeji yenu.
Mwenzangu nimekipenda, niache na babu yangu. Hapa mjini unafikiri utampata nani?
Basi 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 basi.
Mpende akupendaye. Mwenyewe ananipenda.
Na wewe nakutania, usitaniwe ndugu yangu.
Na lolote.
Nakutania, simtaki bwana mimi yule. Sio type zangu lakini hivyo nisamehe tu ndugu wangu.
Haya.
Sasa wasikia mama, mimi niko hapa nawasubiri sana kitambo hapa eh? Nawasubiria nyie siwaoni wallahi, nikaona sasa hili jambo la kuwa peke yangu mimi eh? Lakini mama, maana mimi nafanya kumfuatilia kule hospitali alipoenda mke wangu eh? Nyinyi mmemwacha aenda peke yake, lakini si jambo jema. Unajua huyu kwa hali yake afaa kusindikizwa na mtu kwenda hospitali eh? Na mimi nimeenda kule hospitali wasema ana malaria.